Kitabu cha Amos sura ya 5 mstari wa 4, Biblia inasema,
Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Biblia inasema Prophet Amos, Nabii Amos anasema Bwana anawaambia, anaandika kile Roho Mungu anachomsukuma. Bwana anawaambia hivi, enyi nyumba ya Israeli, kile ambacho nabii Ezekiel alichosema kwenye 34 mstari wa 12, nabii Amos anasema kwa nyumba ya Israeli, taifa la Israeli, Bwana anasema nitafuteni mimi ili muishi. Kwa lugha nyingine anasema njooni, rudini kwangu ili muishi. Mungu anamaanisha nini kupitia manabii wa Bwana? Anamaanisha mtu anapokuwa mbali na uwepo wa Mungu anakuwa mbali na uzima unaotokana na Mungu. Maana chanzo cha uzima wetu unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Yeye ndiyo uzima wetu. Wana wa Israeli baada ya kutawanyika huku na kule, Mungu akasema, taifa langu, watoto wangu, nitawatafuta, nitawafuata na kuwarejesha karibu. Adam na Eva walipokuwa katika uwepo wa Mungu kwenye bustani ya Mungu, walikuwa ni watu ambao wanafurahia mahusiano na Mungu na uzima wa Mungu ulikuwa ndani yao. Hakukuwa na taabu, hakukuwa na mauti wala uharibifu walipokuwa katika uwepo wa Mungu. Kuna mtu anaongelea hapa siku ya leo. Baada ya Adam na Eva kutolewa ndani ya bustani ya Eden katika uwepo wa Mungu, tabu, mateso, magonjwa, mahangaiko na uharibifu ndipo walipoanza kuexperience baada ya kutolewa mbali na uwepo wa Mungu. Nini maana ya kumtafuta Mungu? Biblia inasema ni Mungu ndiyo anayemtafuta mtu, ni Yesu Kristo ndiyo anamtafuta kondoo wake aliyepotea. Yesu anamwambia Zakayo akiwa katika nyumba ya Zakayo, nimekuja kutafuta kilichopotea. Wale ambao waliotenganishwa na kufarakanishwa na Mungu baada ya anguko la kwanza la Adamu pale bustani ya Eden, Yesu Kristo, Mungu aliyevaa mwili, alikuja kukirejesha kile kilichopotea, yale mahusiano yaliyopotea kati ya mwanadamu na Mungu. Yesu Kristo alikuja kuyarejesha. Kwa hiyo kuna Mungu kumtafuta mtu, yaani neema ya wokovu, Yesu kuja kubisha hodi moyoni mwako, neema ya wokovu kumjia mtu, na baada ya neema ya wokovu kuwa ndani ya mtu, sasa kuna maana nyingine ya huyo mtu aliyopata hiyo zawadi ya neema ya wokovu, yeye kutafuta sura ya Mungu, kutafuta mawazo ya Mungu, kutafuta hekima ya Mungu, kutafuta ufahamu na maarifa yanayohusiana na huyo Mungu aliyemwokoa miaka 2000 iliyopita. Hayo ni mambo mawili. Kuna Mungu kumtafuta mtu, tayari neema ya wokovu ishakujia, ipo na wewe. Yesu Kristo, Roho wa Kristo yuko ndani yako, ila kuna wewe sasa kutafuta hekima yake, maarifa yake, ufahamu wake. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa siku leo. Biblia imesema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 na 12, anasemaje? Changamka. Anasemaje? Naomba uyatie.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Anasema Mungu alitupa uzima, lakini huu uzima aliweka wapi? Kanisa zile kuhubiri, aliweka wapi? Ndani ya mwanaye. Uzima ambao Mungu ametupa sisi wanadamu umefichwa ndani ya Yesu Kristo, ndani ya mwanaye alikuja kutuokoa miaka 2000 iliyopita. Yeye aliye naye huyo mwana anao huo uzima. Kwa lugha rahisi, asiye na mwana wa Mungu, asiye na Yesu Kristo, hana huo uzima. Chanzo cha uzima wetu.
Chanzo cha nguvu zetu, chanzo cha furaha yetu kimefichwa ndani ya Kristo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Mtu akimpata Yesu Kristo, akipata neema ya wokovu, amepata vyote. Baraka zetu, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 na 4, anasema tumebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho ndani yake nani? Ndani ya Yesu Kristo. Kuwa na Yesu Kristo ni kuwa na vitu vyote ambavyo Mungu alishatuandalia kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu hapa chini ya jua. Ukiwa na Kristo Yesu umeupata uzima, umeipata nuru. Nje ya Kristo Yesu, nje ya Mungu kuna mauti, kuna dhambi, kuna uharibifu. Baada ya neema ya wokovu kutujia ndani yetu, mimi na wewe ambao tunamwamini Mungu tunapaswa kutafuta uso wa Mungu.